Sekta ya utalii visiwani Zanzibar ni miongoni kati ya sekta mama ambayo inategemewa hapa visiwani Zanzibar kwenye pato la serikali. Leo hii waziri wa utalii visiwani Zanzibar Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga amemchagua na kumteua Louis Ininga kuwa balozi hapa visiwani Zanzibar. Waziri wa utalii ana sababu za kumchagua Balozi Louis kwa sababu fahamu tamaduni za Zanzibar pamoja na mambo mengi ya Zanzibar, kwani ameishi Zanzibar kwa muda mrefu. Sambamba na hayo pia amekuwa na mnyororo wa watu wengi wawekezaji kutokea Uingereza ambao amekuwa anafahamiana nao. Kwenye mahojiano na Ayo TV ameeleza vipaumbele vyake na mambo mbalimbali ambayo atakayoifanya kwa ajili ya kuitangaza Zanzibar. Na hapa waziri wa utalii anaeleza sababu za kwa nini kumchagua balozi huyu na kuzungumza sababu za kuwachagua mabalozi visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuitangaza Zanzibar. Hizi ni ripoti za Ayo TV hapa Zanzibar. Mimi ni Tosetizday.
Hapo nyuma tunaweza tukakumbuka kwamba wizara ilishawahi kuwa na mabalozi hususan wasanii kama akina Zuchu, akina Alikiba, ambao kila mmoja amekuwa ni mwakilishi katika tasnia yake kuweza ku advance brand Zanzibar. Na hapa jambo la msingi ambalo tunaligusia ni hilo, ku advance brand yetu ya Zanzibar ili iweze kutambulikana kimataifa, watu wajue Zanzibar ina stand kwa kitu gani, fursa zilizokuwepo na maeneo mengine kama hayo. Kwa hiyo tukio letu hili la leo tutakuwa tuna uteuzi wa mabalozi wanne ambao wanatokana na fani mbalimbali. Wengi wengine mnaweza mkawa mnawafahamu, au wengine mmewasikia ama mmekutana nao katika interactions mbalimbali. Wanapoondoka hapa, mabalozi wetu hawa wa heshima waweze sasa kutambulikana na kuweza kupewa kila aina ya ushirikiano ili waweze kufanya shughuli zao.
My name is Alois Ininga. I'm very honored and proud today to get the opportunity to be announced and appointed as ambassador of tourism for Zanzibar. So it's a big day for me, and also I'm very proud to represent this beautiful island of Zanzibar worldwide. So the meaning of being an ambassador is to represent a country on the best way to worldwide, and bringing much more tourists to Zanzibar, to increase the tourists here, and as well, if it's possible, even to find from some tourists, maybe some investors in future for Zanzibar. Yes, I'm managing a hotel here in Zanzibar, and this brings to the government, of course, employment for the local citizens. As in this hotel, I employ only local people, so I'm the only foreigner, and only one massage lady who comes from Bali, but all other employees are from local, from Zanzibar and from Tanzania mainland. One strategy is actually to get a new market into Zanzibar. So we have a lot of tourists, let's say over 80% of the tourists coming from Europe, from European countries, which is very good. And also we should increase the number of European people coming to Zanzibar. But we have also to focus on new markets, and this is my strategy to create new markets, even maybe from South America, also from Asia, also from Australia, so from all over the world. Yes, the summit which takes place from 12th to 15th of June, held in Pemba, I think it's a very new possibility for investors to invest in Zanzibar, as Pemba is a part of Zanzibar archipelago, and there is a beautiful plots and which can be built hotels, guest houses onto it, also restaurants, and to develop Pemba much more and to get also the tourism attractive to Pemba. Definitely, this is a very important issue as well, and an important task to get more influencers, to work together very well with influencers, with journalists also, and in order to make Zanzibar more attractive, more prominent, and to more well-known all over the world. And in To get through the influencers, I think they have a lot of power to attract people even to visit Zanzibar. Yes, definitely. As the tourism increases in Zanzibar and will still increase within the next years, of course it will gain a lot of tax incomes for the government, which helps the community. So the government can, as the government already does, building new hospitals, building new roads, and investing in the infrastructure of Zanzibar. So this will help the government a lot to gain the taxes and also the money for the visa in order to develop the country much more. My promise to His Excellency Dr. Mwinyi is that I will do my level best at all times to represent Zanzibar on the best way to all other countries, inside and outside the country, and to increase the number of tourism and also probably find more investors to invest in Zanzibar.
Lakini pia Mheshimiwa Waziri, fursa nyingine ambayo mabalozi hawa wanayo ni kukutana na wawakilishi wa kimataifa ana kwa ana, kama kwa mawakala, wawakilishi, taasisi na waendeshaji wa matamasha mbalimbali ya kiutalii ulimwenguni, kwani hii itawezesha kutumia mitandao ya mawasiliano na mbinu za kisasa katika kuitangaza Zanzibar kiutalii.